Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa Hersi Saidi pia amethibitisha au ambaye ameweka wazi kuhusiana na kurejea kwa fundi wa mpira Carlinhos, na imani pia watu wengi wamemisi kwa sababu hajaonekana kwenye michezo kadhaa hivi, takriban kama michezo mitatu ambayo amekosekana Carlos Fernandez Carlinhos, na miongoni mwa michezo aliyoikosa ni pamoja na mchezo ambao Yanga walicheza dhidi yao na Gwambina, lakini pia ule mwingine ambao walicheza na Kagera, lakini pia mchezo ambao wamecheza na watani wao wa jadi alikosekana Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos. Lakini pia kwenye taarifa hii utafahamu au utasikia Hersi Saidi akizungumza na kuweka wazi kuhusiana na Saidi Ntibazonkiza, pia ambaye amesajiliwa na Yanga lakini aliondoka kwa sababu ya taratibu za usajili na nini, ulikuwa tayari umeshakwisha kuweza kufungwa na hivyo atarejea sasa mara baada ya dirisha dogo kuweza kufunguliwa. Kuna taarifa pia nyingi tu za kuweza kukufahamisha, ni kukaribisha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila niseme asante na big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu, basi unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram pekee, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Nazo taarifa nyingi, na miongoni mwa taarifa hizo pamoja na taarifa inayomhusu Carlos Fernandez, amzungumzia Carlinhos ambaye amekosekana kwenye michezo kadhaa, na hii ni kutokana na nyota huyo kuweza kupata majeraha wakati Yanga walivyokuwa wakijiandaa na safari ya kuelekea kanda ya Ziwa, ndo Carlos Fernandez taarifa zake ziliweza kutolewa kwamba amepata majeraha na yalimfanya yeye kuweza kukaa nje kwa muda, na michezo ambayo nimeitaja hapo awali ameikosa, lakini taarifa zilizopo ni kwamba mchezo utakaofuata wa Yanga dhidi yao na Namungo ambako utachezwa katika uwanja wa Mkapa, kama ratiba haitabadilika, ndipo ambapo mchezo utapigwa hapo. Carlos Fernandez atakuwepo ama Carlinhos atakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitacheza siku hiyo. Na kwa kuthibitisha hayo ambayo yamewekwa wazi na mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM, lakini pia miongoni mwa watu ambao wapo katika kamati ile ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga, amzungumzia Engineer Hersi Saidi, anaweka wazi au anathibitisha kuhusiana na Carlos Fernandez Carlinhos, lakini pia Saidi Ntibazonkiza, mshambuliaji au kiungo mshambuliaji aliyesajiliwa na Yanga.
Kijana yuko sawa zaidi ya jana. Carlinhos tumtarajie inshallah panapo majaliwa mechi yetu ya kwanza ya tarehe 22 baada ya mapumziko ya mashindano ya kimataifa atakuwemo ndani ya pitch. Hivi tunavyozungumza ameshaanza mazoezi na timu hata kabla ya mechi ya Simba, lakini mwalimu hakuwa na nafasi ya kumtumia kwa sababu mchezaji alikuwa nje ya training kwa muda mrefu kidogo. Kwa hivi sasa yupo fit na anaendelea na mazoezi. Panapo majaliwa tumtegemee mechi na Namungo.
Dirisha linaenda kufunguliwa, dirisha dogo la usajili. Vipi Ntibazonkiza anawasili lini kuungana na wenzake pia?
Mkataba wa Said Ntibazonkiza unaanza tarehe 15 Novemba na tuliweka hivyo mahususi baada ya kuwa dirisha baada ya kuwa mechi za kimataifa za FIFA zitakuwa zinaelekea kwenye ukomo. Kwa hivyo tarehe 15 baada ya kuwa ameshamaliza mechi yake ya national team ya Burundi atakuja kujiunga nasi kwa ajili ya kuanza maandalizi na timu, lakini hatujapata taarifa rasmi dirisha dogo litaanza lini, lakini Said atajiunga nasi baada ya kumaliza majukumu yake ya national team regardless ya dirisha kuwa limefunguliwa au bado. Na hapo basi dirisha litakapofunguliwa ndio tutapata taratibu rasmi za Said kuanza kuitumikia klabu ya Yanga hapo baadaye inshallah.
Ni Hersi Saidi huyo, umesikia kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza, na anasema Carlinhos yuko fiti zaidi ya jana, na kama ambavyo ameweka wazi kwamba wakati wote atarejea, huku akiwa anahitaji ya mechi yao na Namungo kwamba huenda mashabiki wakamshuhudia siku hiyo ama akawa sehemu ya kikosi ambacho kita shuka dimbani kuumana na Namungo Football Club. Lakini kuhusiana na Ntibazonkiza ameeleza pia kuhusiana na swala hilo au kuhusiana na mchezaji huyo, wengi wanamsubiria ama mashabiki wanatamani sana kuweza kumuona kwa sababu amekuwa akisifiwa na sifa za hapa na pale, amekuwa akizungumziwa miongoni mwa taarifa zake zilikuwa zikiripotiwa kwamba ni miongoni mwa nyota ambaye ameisaidia sana timu ya taifa ya nchini Burundi, lakini pia amecheza kwa mafanikio vilabu mbalimbali ambavyo amepitia kwenye mataifa tofauti tofauti ambako aliweza kupata nafasi ya kuweza kucheza huko. Hivyo anasubiriwa sasa kuweza kuileta hiyo burudani katika kikosi cha Yanga, na malengo ambayo wamejiwekea kwa msimu huu ni kuweza kuhakikisha wanaotoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ubingwa ambao uko kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa misimu mitatu mfululizo, na hakuna timu nyingine yoyote ambayo ilifanikiwa kuweza kutoa ubingwa huo ndani ya misimu hiyo mitatu. Yanga wana matarajio ya kuweza kutoa ubingwa huo kwa msimu huu, lakini unaona spidi ya Azam, Simba wao pia wanalihitaji taji, lakini tutasubiri sasa tuone mpaka mwisho wa ligi itakavyokuwa. Ila ushindani umeonekana kuwa mkubwa zaidi kwa msimu huu na timu zote zimekuwa na malengo hayo au kumekuwa na uhitaji wa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Sasa na ili uweze kushindana lazima uwe na nyota ambao wanaweza kutoa ushindani kwenye timu nyingine ambapo wanakuwa wanakutana, ndo kama kina Said Ntibazonkiza wanasubiriwa sasa kuweza kutua hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini pia kuna tetesi kwamba kwenye dirisha dogo baadhi ya nyota wengine wataongezwa ili kuweza kufikia idadi ya nyota 10 wa nje ya Tanzania ama wachezaji wa kimataifa, kwa mujibu wa kanuni ambavyo inaeleza kuwa na wachezaji wasiozidi 10 tokea nje ya Tanzania, na ndivyo ambavyo Yanga nafikiri wanataka kuanza kufanya hivyo. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, anasema karibu sana Said Ntibazonkiza. Lakini pia nitoe big up kwa Rita Mayagil, anasema Mungu ibariki Yanga yetu, itoa ubingwa msimu huu na misimu mitano ijayo, amina. Ndivyo ambavyo ameandika Rita Mayagil. Haya bwana, endeleeni kuiombea timu yenu ipate ubingwa. Lakini pia big up sana kwa Julius Senzia, anasema karibu sana Ntibazonkiza, kila laheri Yanga, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini big up kwa Papli Gwanda, anasema tunasubiri dirisha dogo la usajili wataona. Ameandika hivyo kwamba Yanga wataonyesha jinsi ambavyo mambo yatakuwa. Na wewe una nafasi ya kuweza kufanya hivyo, yaandike maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo.
Wape salamu.